Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena HBOG, nikiwa nimeshikilia mic ya Alobo. Siku ya leo nipo kwenye exclusive interview na moja kati ya wanawake ambao hapa kwetu na ndo first time anaonekana kupitia Alobo Vibe. Nataka kidogo tuweze kuzungumza naye na wewe ukiwa kama mtazamaji wetu uweze kuelewa, je, anaitwa nani? Hipi ambayo ni lifestyle yake, ni mtu wa aina gani, pia ni mtu ambaye anafanya kazi gani, vitu kama na hivyo utakwenda kuvielewa kupitia exclusive ambayo nakwenda kuifanya siku ya leo. Dadangu, habari yako?
Ni nzuri.
Kwema.
Kwema.
Umependeza
Asante, na uzuri nachangia.
kabisa, ni uzuri unachangia of course. Kitu gani ambacho labda mara nyingi kinakuwa kinakupatia hali fulani hivi ya kujiamini kutokana na uzuri wako?
Kitu cha kwanza sikuwagi najali maneno ya watu. Ya. Yaani nakuwaga najiamini kabisa. Maana siku yote kwenye ulimwengu ukikaa kusikiza maneno ya watu hautotoboa.
Kabisa.
Yaani mimi nakuwaga najiamini kabisa. Watu wanasema natulia tu, yaani sikuwagi nafuatilia sana. Utasema usiku, mchana usiku nalala.
Kabisa. Yes, kwa kuwa ndo first time unaonekana kupitia Alobo Vibe, tungetamani uweze kujitambulisha kwa majina sasa kwa wale ambao wanakufuatilia kwa muda huu. Unaitwa nani?
Naitwa Nadia Mwangaza.
Nadia Mwangaza. Ndio jina ambalo ulipewa na wazazi au?
Ya.
Kweli?
Kweli.
Ya, kuna wanawake wengi ambao kidogo wanakuwa yawezekana akapewa jina na wazazi alafu akaongeza jina lingine la utani na likawa maarufu sana tofauti na lile ambalo amepewa na wazazi. Hii inakuwa iko vipi labda kwa upande wako? Kitu gani ambacho labda kilichokushawishi siwezi nikabadili jina au niongeze nickname maana jina langu kidogo linatosheleza?
Mimi nitaka tu hii jina tu, naipenda. Ya, jina langu yenyewe nzuri. Sasa nitabadilisha je wakati jina langu ni nzuri?
Kabisa.
Kwa hiyo siwezi nikabadilisha jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Hata ingekuwa mbaya kiasi gani, ningekaa na hiyo jina kabisa.
Kabisa. Yes. Nadia kama Nadia, ni issue gani ambazo mara nyingi unakuwa unazifanya za hapa na pale? Issues zile ambazo labda tunaweza tukasema za kimaisha, za kukuingizia kipato, kitu kama na hicho.
Ya, mara nyingi huwa naendaga ada kuposti. Ya, hicho tu basi.
Kabisa. Yes, mara nyingi kunakuwa kuna kauli fulani ambayo inakuwa inaongeleka sana kwa hapa kwetu. Ukimwona msichana yeyote hapa kwetu ambaye anajielekeza Dar es Salaam kwenda kuposti, tofauti na zile issue za kuposti nguo na nini, labda tuulizie kidogo, unaenda kuposti nguo au vitu gani?
Nguo, mafuta, vitu vingi tu, vitu vingi vingi.
Kabisa. Yes, kuna watu wengi ambao wanakuwa wanaamini labda zile issue ambazo mnakwenda kuzifanya ada za kuposti nguo na nini, after hizo kazi pia kunakuwa kuna vitu vingine ambavyo labda mnakuwa mnavifanya kule kama hali fulani hivi ya kujiuza, kitu kama na hicho. Kitu gani pia ambacho ungetamani utuambie sisi ambao kidogo tunakuwa hatuna hayo mazoea ya kufanya kazi kama na hizo, na wale ambao wanakuwa wanaongea kauli kama na hizi?
Kuhusu kuongea tu. Mbona kawaida sana watu wanaongea na sio wa kwanza. Yaani mimi kila nikienda da nikirudi, japokuwa sio da, nikiteremka Kigoma, wao wanaongeaga tu sana tu, tena sana, tena sana. Ya, ila tu yaani sikuwagi na jana, ongea mtu akupotezea.
Kabisa. Yes, mara nyingi ukiendaga da unakuwa unafikia sehemu gani?
Mara nyingi nikienda da tunafikiaga kwetu, maana tuna dada yetu fulani hivi. Dada yake na rafiki yangu ndo anakuja anatupangishia da. Kwa hiyo tuna nyumba pale, kodi itaisha mwezi wa 5 tarehe 5. Ya.
Yes. Mara nyingi kuna wale watu ambao wanakuwa wanaona da itakuwa ni ngumu sana kwa kuwa mtoto wa kike akitoka hapa haijalishi anaenda kuposti na nini, afu anamiliki chumba chake peke yake, labda kuna biashara nyingine ambayo kidogo ni biashara haramu ambayo anakuwa anaifanya vitu kama na hivi.
Hamna, hiyo ni kawaida ya wanadamu. Kuhusu biashara sidhani. Huwa mimi nikienda da naendaka tu kuposti narudi. Kuhusu kutoka inakuwa ni swala lingine, lakini siendagi kwa sababu ya mambo ya kipuzi puzi, hapana. Ila watu tu ndio wanakuwa na waza hiyo. Unajua wanadamu hawaishi maneno. Watakunyima chakula ila maneno utapewa. Kwa hiyo nakuwa nawapuuzia tu. Ya, ndio hivyo.
Mara ya kwanza umeenda da, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Nyingi sana. Yaani nyingi sana.
Kama hivi.
Niliambiwa naenda danga. Niko na habari mpaka wakaleta nyumbani niko na danga situlii. Kipindi nilirudi ndo aswa. Nikaja napungua kwa sababu niliumwa. Nilivyoumwa nikaja napungua, akaongea vingi sana. Yaani waliongea vingi sana. Nikamwambia tu msilijua ni kama usiku wa giza. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Yes, lakini pia unajua Nadia, kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo tungetamani tuvigusie. Kuna baadhi ya wasichana wengi ambao nahisi sio mara ya kwanza kuona nao. Na kuna baadhi ambao sasa hivi wako Marekani. Kuna mwanamke ambaye anaitwa Mwasiti. Yes, huyu unaweza ukawa unamfahamu kama nani?
Rafiki yangu kipenzi.
Rafiki yako kipenzi.
Yeah.
Yes, na kuna exclusive ambayo nilifanya na mume wake wiki iliyoisha hapa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa namuulizia na nini. Kuna watu wengi ambao walikuwa na compare situation ambayo anayoishi sasa hivi Mwasiti kule Marekani ni hali fulani ambayo kidogo inakuwa kama vile inamshusha hadhi mume wake ambaye alibaki huku. Ukiwa kama rafiki yake sasa wa karibu, kitu gani ambacho labda ungetamani uweze kumwambia au kuweza kumshauri kama rafiki yako?
Ya kitu kimoja ningewaambia tu watu, nyumba ambayo halali yema hawezi kujua sehemu ambapo inavuja. Kwa ndoa ina siri nyingi. Kwa hiyo kitu kimoja, wao waache jinsi walivyo tu. Na kuhusu rafiki yangu Mwasiti, ningemshauria tu aache tabia, maana sio vizuri. Ya atulie tu, na hiyo masuala ya kuchukua anajirekodi video na mtu mwingine anaposti mtandaoni sio vizuri. Angekaa tulia na mwenzake, kwa sababu mwenzake huwa anamvumilia. Na yeye pia ingebidi amvumilie mwenzake. Huwa sio vizuri kuchukua video na posti na mwanaume mwingine, sio vizuri, mume wake ajisikie vizuri. Japokuwa anavunga tu. Ila muona muuma. Yeah.
Yeah, lakini pia unajua Nadia, wewe unajiona kama mtu ambaye yuko kwenye category gani? Wewe ni Pascali au Piskali ambayo kidogo imepoa?
Yaani hapo sijui. Nipo kawaida sana tu.
Mara nyingi unakuwa unaambiwaje wewe ni Piskali?
Wanaongeaga sana tu, ila mimi najiona kwa kawaida sana. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Alafu au vipi?
Kwaje hivyo?
Okay. Yes, lakini pia unajua kuna vijana wengi ambao kidogo wakimuona Piskali hapa kwetu wanakuwa wanafikiria vitu vingi sana, maana unajua kidogo kuna ile ukiwa naye katika mahusiano zaidi sana madada wengi hapa kwetu ambao kidogo wana muonekano mzuri kama Nadia, kunakuwa kuna vipengele fulani lazima uvipitie, hususan masuala ya fedha zaidi sana. Labda watu wangetamani kujua kwa upande wako gharama yako ya siku inakuwa inachukua kama shilingi ngapi?
Gharama yangu ya siku sio lazima wajue. Ni siri yangu sasa mimi na mtu wangu ambaye niko naye.
Na mtu wako.
Yeah.
Uko kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano, nitakosaje sasa?
Okay. Ndio kwa maana umependeza.
Hamna.
Okay, umependeza sana.
Asante.
Kabisa.
Yeah.
Yes, ni vitu gani ambavyo mara nyingi unakuwa unavizingatia ukiwa kwenye mahusiano na mvulana yeyote?
Vitu gani?
Yes, ambavyo unakuwa kidogo yani unakuwa unavilinda hivi zaidi sana.
Heshima. Yeah. Kwenye mahusiano mnatakiwa mnaheshimiana. Yeah. Hicho tu.
Mpenzi wako ashagawahi kukutumia labda message WhatsApp ikaweka tiki ya blue au ukawahi kumtumia ikaweka tiki ya blue hajajibu?
Hamna.
Hajawahi.
Anajibu kwa haraka. Labda asiwe online, lakini akiwepo hewani lazima nijibu kwa haraka. Yeah.
Huyu ambaye uko naye labda ana muda gani toka mlivyokuwa kwenye mahusiano hadi hivi?
Miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Kweli?
Kweli?
Wewe utakuwa unatuongopa.
Hamna, kweli miaka 2.
Labda ana sifa zipi?
Ni siri yangu.
Kweli? Yes. Nadia kama Nadia, kutokana na kuwa leo ni happy birthday ya rafiki yako Mwasiti, je, utakuwepo kwenye mkesha wa birthday yake ama vipi?
Sijui ikiwezekana. Yeah.
Ila taarifa unazo.
Najua.
Yes. Lakini pia unajua kuna kitu fulani ambacho mara nyingi watu wanakuwa wanakizungumzia. Kuna ile mtu yeyote ambaye labda anarafikiana na Mwasiti, Nandy, Mira, watu kama na hao. Ni watu fulani ambao kidogo wanaishi kisa pesa za vijana ambao wanapatikana Marekani. Labda tungetamani kujua boyfriend wako anaishi hapa hapa camp au yuko USA?
Ipo USA.
Ni matukio gani ambayo kidogo ukiyakumbuka pia yanakuwa yanakupatia challenge fulani kichwani mwako na kuwachukia kabisa wale vijana ambao wanapatikana USA?
Hicho cha kuposti wanawake, picha za uchi, huwa siwapendi kabisa. Yeah, siwapendi.
Hii hapa iliwahi kuwatokea Nandy, Mira, Mwasiti ambaye ni rafiki yako. Kwa upande wako ulijaji vipi?
Sikujisikia vizuri. Yeah, nijisikia vibaya sana sana na sio vizuri.
Kabisa.
Maana maisha ni hapa hapa. Leo utamfanyia mwenzako vibaya, kesho mnakutana unajisikia hata aibu, nitaongea naye aje. Kwa hiyo sio vizuri, waache tabia za hivyo. Yeah.
Yes, maana ni ngumu sana mtu akiwa anakupenda afu aweke video zako za utupu public. Labda kitu gani ambacho labda ulichokiona ambacho kinawapelekea zaidi sana, au na nyewe pia mnakuwa mnazingua huko?
Hamna. Na mtu akikuposti picha zako za uchi, wewe hajakupenda.
Hajakupenda kabisa. Yeah.
Lakini pia inakuwa iko vipi zaidi sana? Ushawahi kuambiwa tukio kama na hilo labda?
Mbona naambiwa sana sana kutokana na akili ya mtu. Yeah. Nishaambiwa sana tu, sana.
Ila unakuwa unazingatia kitu gani labda kwenye kuhakikisha ufanye vitendo kama na hilo?
Siwezi. Kwa namwambiaga tu mtu siwezi. Yaani mimi nikipata mchumba wa Marekani nakwambia kabisa, ukija uje vizuri. Yaani ukiniambia tu nataka picha zako za utupu. Yaani hiyo sasa tu kutaona na block kabla sijasoma voice. Yeah. Yaani kutaona ni kwa sababu nikifungua, nikikuta tu utauponza.
Kabisa. Yes, issue kama na hizi ni issue ambazo zimewafanya wanawake wengi sana hapa kwetu hadi kufikia sasa hivi wanaendelea kukosa thamani, wakati walikuwa ni watu fulani ambao kidogo wanaheshimika na ni watu fulani ambao kidogo walikuwa na ushawishi pia kwa wanawake wengine. Pia kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo ningetamani tuweze kuvigusia. Hii ni kutokana na masuala ya sanaa kwa hapa kwetu. Nadia una muonekano mzuri, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao kidogo washagawe kutafuta. Nadia, kutokana na muonekano wako unaweza ukamechi kwenye wimbo wangu uwe kama video vixen, kitu kama na hicho kishagawe kutokea? Kama msanii gani ambaye kidogo ana jina kwa hapa kwetu ambaye ashagawe kutafuta?
Yaani mimi hata yaani siwakumbuki kwa majina.
Kweli.
Siwakumbuki.
Tu. Ni wasanii gani hapa kwetu ambao wanakuwa na wakubali?
Follow, Nyago, hao tu.
Hao tu.
Dogo Zuu.
Yes sir. Lakini pia Dogo Zuu, mara nyingi wanawake kama nyie, maana mara nyingi nimefanya exclusive nyingi sana na wasichana wengi, inakuwa ni ngumu sana kumkubali msanii kama Dogo Zuu. Ila kwa upande wako kidogo ni tofauti. Unahisi labda watu wengi au wanawake wengi wanakuwa wanamchukia Dogo Zuu kutokana na kitu gani?
Mimi sijui, ila mimi nampendaga Dogo Zuu. So na mimi mwenyewe nakuwa na malengo niwe hata queen, niwe naimba.
Kwenye Okay.
Msanii wote tu nataka kuimba sa. Naonaga sitoweza, sitoboi.
Mbona una fit?
Amna.
Kweli. Basi mwambie chochote, umwambie chochote Dogo Zuu kutokana na kazi zake jinsi unavyozikubali vitu kama na hivyo.
Yaani apambane tu, asifuatane na maneno ya watu.
Ndoto yako ni ipi Nadia? Ndoto yako ambayo kidogo siku zote unakuwa unafikiria, mimi nafikiriaga kuja kuwa mwanamitindo, aidha mimi nafikiriaga kuja kuwa msanii, video vixen, vitu kama na hivyo. Unafikiriaga kitu gani au ndoto gani ambayo uko nayo zaidi sana? Tofauti na masuala ya kuposti nguo zinaenda Marekani nini?
Napendaga kuimba sana, niwe kama Nandy, Zuchu.
Pia umemfanana nani?
Hapana.
Kweli. Yes. Kitu gani ambacho pia ungetamani kumwambia Dogo Zuu sasa ambaye anakufuatilia? Yaani uongee naye kupitia lenzi yetu ya. Yaani kama kitu fulani hivi cha kumpongeza, endelea kufanya vizuri nini, mimi nakubali kama nyimbo zako, kama nyimbo fulani, kitu kama na hicho.
Mimi sina cha kumwambia tofauti na kumpa hongera tu.
Okay.
Yeah. Azidi, asifuatane maneno ya watu.
Yes sir.
Yeah.
Kabisa. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuongea ambacho kinakuhusu before tufunge kipindi chetu?
Sina.
Una? Labda kuna mtu yote ambaye anaweza ikawezekana labda akafuatilia interview ya hapa akasema da, mbona huyu mwanamke kidogo mimi nilikuwa sijawahi kumuona, maana ndo first time naonekana kupitia kamera zetu. Huyu kidogo angefiti kwenye video yangu fulani awe kama video vixen, labda anaweza akajipangaje sasa kitu kama na hicho, yani tufanye kama kulazimisha hivi.
Ikiwezekana, lakini siwezi nikaweza.
Okay. Yes. Unapatikana kupitia jina gani huko mitandaoni sasa, mitandao ya Nadia Mwangaza?
Mwangaza tu hiyo. Yeah.
Yaani platform zote. Asante sana kwa muda.
Haya, poa.
Yes, mtazamaji wa Alobo, nilikuwa napiga mastori kibao na Nadia Mwangaza. Ni moja kati ya wanawake ambao kidogo kwa hapa kwetu wanajulikana kwa kiasi kikubwa na nahisi tumeongea vitu vingi sana kutokana na kile ambacho umekisikia. Itakuwa ni vema sana dondosha comment yako hapo. Pia ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Asante kwa ambaye umetukabidhi muda wako toka mwanzoni hadi kufikia muda huu hapa.